Karibu mheshimiwa.
Asante sana. Kama tulivyotangaziwa hapo ndani kwa hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuahirisha bunge na Mheshimiwa Spika ameahirisha bunge mpaka tarehe 13 Septemba. Kwanza niipongeze sana serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuja na bajeti ambayo kwa maneno yangu binafsi naita bajeti ya watu. Bajeti ya watu kwa sababu pesa nyingi zimeelekezwa kwenye maendeleo ya watu. Kilimo kina ajira asilimia 69.1 wa Tanzania. Kimepelekewa fedha nyingi, bajeti yake imekuwa zaidi ya mara tatu ya bajeti tuliyokuwa tumezoea. Kumekuwa na fedha za ruzuku ya pembejeo itawasaidia wakulima. Lakini la pili, bajeti ya watu kwa sababu mawazo ya bunge yamezingatiwa. Bajeti ilivyosomwa hapa kulikuwa na mawazo hata ya kupunguza zile pesa za mikopo ya wajasiriamali, kulikuwa na mawazo ya kuweka withholding tax kwenye wachimbaji wadogo 2%. Tulishauri na serikali imesikia. Serikali ni sikivu na yote yamefanyiwa marekebisho. Kwa ni bajeti ya watu. Lakini kubwa sasa, kwa kuwa bajeti ishapitishwa, ni kazi ya serikali kwenda kutekeleza. Na ni kazi ya wabunge kama wawakilishi wa wananchi kurudi kwa wananchi wetu kuweza kuwaeleza ni yepi yamepita katika mwaka wa fedha huu unaokwenda 22/23, ili sasa wananchi wategemee hayo kwenda kufanyika. Lakini kubwa sana ambalo nawasihi wananchi wote wa Tanzania na wananchi wenzangu wa jimbo la Ukonga ni kujitokeza kuhesabiwa. Nadhani viongozi wote wakuu wote wamezungumza, jana viongozi wa dini wamezungumza. Kuhesabiwa maana yake hakuna ugali unasonga kwenye nyumba bila kujua watu wangapi wako wanakula chakula hicho. Hakuna nyumba kwa sisi wa Tanzania wa kawaida wenye uwezo wa kawaida wanaweza kupika chakula wakamwaga, lakini vile vile hakuna mzazi anataka kupika chakula kidogo watoto wake wasishibe. Kwa siku zote nyumbani kabla hatujapika chakula tunaangalia wangapi leo watakula chakula hiki. Kwa sensa ya watu na makazi tarehe 23 Agosti ni siku ambayo Watanzania anayedhani jimbo la Ukonga lina kero ya barabara anatakiwa ajitokeze akahesabiwe ili serikali ijue kwamba sisi hatuko 530,000 kama sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 miaka 10 iliyopita inavyosema, na wala hatuko 680,000 kama sensa ile ya watu na makazi ya 2012 ukiongeza na ongezeko la watu inavyosema. Wajitokeze sasa, tujue watu waliohamia, tujue watu waliojenga makazi mapya, tujue maeneo ambayo mtaa ulikuwa na watu 1000 sasa una watu 10,000, wajulikane idadi ya watu waliopo ili serikali ikienda kupanga mipango yake ijue Ukonga tuko watu wengi. Kwa niwaombe sana wananchi wenzangu wa jimbo la Ukonga na wananchi wa Tanzania kwa ujumla tujitokeze kuhesabiwa tarehe 23 Agosti.
Asante sana kushukuru mheshimiwa.
Asante sana.